Matokeo ya mtihani huo wa KCPE kaunti ya Mombasa yalididimia ukilinganishwa na mwaka jana, ila baadhi ya shule za umma kutoka maeneo yanayoaminika kuwa na changamoto nyingi yameonekana kuimarika. Kwa maelezo zaidi, huyu hapa Francis Mtalaki kutoka Mombasa.
Vichochoro hivi ndivyo njia kwa asilimia kubwa ya wanafunzi katika mitaa ya Kongowea, Magongo na Jomvu, maisha ya uchochole yakiwa kodolea macho. Lakini licha ya hilo, baadhi ya watahiniwa wa KCPE mwaka huu wameibuka na alama za juu kiasi cha kusisimua wanakijiji.
Nilitia bidii na nilikuwa na nidhamu kwa mzazi wangu, walimu na wanafunzi wenzangu.
Kwa mfano mimi siishi hapa, naishi Migadini. Nikitoka huko ni kutembea mpaka hapa, nikuje nitie bidii. Kwa mfano kama hakuna walimu, nitasoma tu peke yangu ningoje walimu.
Nilikuwa sijatarajia haya, lakini kwa uwezo wa Mungu nimepata. Ningependa kwenda kwa shule ya Maranda, Maranda High School.
Ndizo sauti na nyuso za furaha kwa wenyeji wa mtaa wa mabanda wanapoendelea kufurahikia matunda ya baadhi ya wanafunzi bora. Matumaini yao ni kuwa watahiniwa hawa watakuwa kioo kwa jamii na kubadili eneo hili linalokumbwa na changamoto za mafuriko. Njia kama hizi zikiwa hazipitiki, maisha ya uchochole. Je, siri ya safari hii imekuwa nini?
Walimu kuhudumu kwa njia iliyo ya sawa, na tumekuwa tayari kusaidia watoto hawa kwa kila hali. Hata kuna wengine licha ya shule ya kibinafsi hawana uwezo wa kulipa hiyo karo.
Panapo changamoto, milima na mabonde, lakini walikuwa wameshikilia watoto.
Nimekuwa na ugonjwa hivi, natembea na crutches, lakini hayo yote nilizidi tu kumweka Mungu mbele na kumuhimiza mtoto akaweze kusoma kwa bidii.
Kando na hilo, nidhamu, ushirikiano kati ya wazazi na walimu umetajwa kama sababu ya matokeo mema.
Kwa hivyo ninaomba hata serikali hii ikaweze kuangalia maeneo haya, wakaweze kurekebisha ili environment ya watoto iwe salama.
Tunatarajia wapate national schools, wapate hata strong county schools, kwa sababu yale mark wamepata yatawezesha kuwapeleka mbele na kupata hizo shule bila wasiwasi wowote.
Licha ya changamoto hizo za maisha pamoja na mafuriko mvua inaponyesha, wanafunzi hawa kujituma kwao pamoja na ushirikiano kati ya walimu na wazazi umedhihirisha kuwa mwanafunzi anaweza kufanya vizuri licha ya changamoto ibuka. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.